Hii ni Mtoro TV.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha kufikia hatua ya kumaliza kwa watoto wetu waliomaliza kiwango cha thanawia, na hii ni dufaa ya 4. Kwa hiyo tunategemea kufanya mahafali yao ya kusherekea jambo hilo kubwa kabisa kabisa, tena jambo tukufu kabisa kabisa. Tutafanya tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2022 katika viwanja vya Garden karibu na msikiti wa Taqwa. Kwa inshallah jambo hilo nakaribisheni kwa wingi kabisa, tuhudhurie, tushiriki katika mahafali hiyo. Na watoto wetu hao wanasoma masomo ya ulumu sharia katika Madrasatul Misbah Islamia, na mimi ndiyo nasimamia jambo hilo, ndio mudiri wa madrasa hiyo.
Bismillah rahman rahim. Kwa majina naitwa Abdallah Muhammad Magina, ni mwalimu wa Madrasat Misbah, nafundisha safu thani. Na masomo ambayo tunafundisha ni tarbia alislamia, kuna lugha ya Kiarabu, Qur'ani kutajisha kama ilivyofanywa. Hiyo ndio utambulisho kwa ufupi.
Na masomo wanaosoma ni masomo ya usuli fiqh, wanasoma masomo ya kawaidi fiqhia, wanasoma masomo ya nahwu, kuna sarfu, kuna balagha, fiqh ibadati, kuna fiqh muamalati, kuna fiqh al-usra na mengineyo mengi kabisa kabisa katika masomo ya sheria.
آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية، في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية، والهول فيهم قد سرى، والشمس منهم دانية، أهل السعادة ادخلوا جنات عدن عالية، فيها القصور مشيدة، فيها عيون جارية.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ustadhi Hassan Gambo, ni mwalimu wa safu la awal Madrasati Misbah Islamia. Tunajiandaa na mahfali ambayo tutakayofanya tarehe 27 mwezi wa 11 kwa ajili ya vijana wetu ambao watakuwa wamehitimu. Kwa hiyo sasa hivi ni maandalizi ambayo tunayafanya, na kwa sasa hivi mtawaona vijana jinsi ambavyo wamejiandaa kwa ajili ya mahfali hayo ya tarehe 27. Tafadhali karibuni.
آثار التدخين يسبب إلى الموت مباشرة. لماذا التدخين يسبب إلى الموت؟ لماذا التدخين يؤدي إلى الموت؟ أيوه.
لأنه تسبب الأمراض.
لأنه يسبب الأمراض. أي أمراض يسبب التدخين فيها؟
السرطان،
السرطان، أمراض القلبية.
أمراض القلبية.
وأهم شيء ما يحدث للمدخنين والمجاورين التدخين ما هو؟ أخص ما يحدث أو أخطر ما يحدث الجلساء المدخنين، أي أمراض أو أي جريمة يحدث فيها أو أي عاهة يحدث فيها.
كبار.
أيوة.
الجانب يتضرر أكثر من
الجانب يتضرر أكثر لأنه يتنفس أول أكسيد كربون، وأول أكسيد كربون مادة سامة يتحد مع هيموغلوبين الدم ويؤدي إلى توقف القلب فورا فيسبب إلى الموت الفجائي.
Kwa hiyo tafadhali inshallah, na vile vile tunapokea watoto wakubwa kwa wadogo kwa ajili ya kuendeleza dini yetu hii ya Kiislamu.
Ni dini hii ambayo kwamba inahitaji mtu aisome ndio aifanyie kazi kwa uhakika kabisa kabisa. Kwa hiyo ahsantum, shukran lakum, jazakallahu khair.
Au wasiliana na Sheikh Asbath kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfik.
Hii ni Mtoro TV.